Hello guys, watu wangu wa nguvu, mko salama popote mlipo? Tumeleta kijana wetu hapa tena atuelezee anaendeleaje, kwa sababu sasa maswali mingi zimekuwa pale, watu wanataka kujua kama Amadi alipona ama anaendeleaje, YouTube yake iko aje. Alikuwa ameamua kuchange jina kwa YouTube, sasa ndio huyu sasa nataka awaelezee yeye mwenyewe, kwa sababu maswali zingine nashindwa kujibu eh. Sasa yeye mwenyewe awaelezee amekuwa wapi, anaendeleaje, amepona, hajapona, YouTube yake iko aje. Cause ni nataka kuipini hapo ndio at least tumuonyeshe support. Unajua ni vizuri kupea mtu net na unamfunza kuvua samaki badala ya kumpea samaki. Kwa siku kumpea samaki ya siku moja atakula na bado atasikia njaa, lakini ukimfunza kuvua samaki atakuwa anavua kila siku na maybe siku moja ya siku hata yeye anaweza akavua na akuletee. Ama ni aje watu wangu? Karibu sana Amadi.
Yeah, thank you our people. Nimekuwa for so long since nionekane kwa Rose Selina Show. Kila time nikikuja huku huwa napata more blessings. Napata Rose anaendelea, bado mnafinya hiyo kitu, bado mnaendelea kufanya grow. Thanks man, big up. Alafu the main issue ya mimi kukuja huku, let me just, niko na issues mingi za kupatana na Rose leo. First ni bado kuwashukuru wote. Najua msaada yenye mlimfanyia, nitawashukuru jana, nitawashukuru leo, nitawashukuru kesho kutwa, hadi nikizeeka nitajua back then when nilikuwa in 20s kuna mtu alinisaidia mahali, kuna mtu alininunulia laptop, kuna mtu alinipea pesa ya kwenda hospitalini. Siwezi kasahau because you sacrificed a lot, pesa ungekutumia maybe kwingine, you see, umeamua kujaribu kunisaidia at least ni feel better for me, ni feel better. My issue concerning health, at least I may say I'm good, alhamdulillah, namshukuru Mola. Sasa niko salama, sawa salimini. Nilienda hospitali, nilienda Aga Khan, Aga Khan huko Parklands huko. There's a lady sijui anatoka wapi from wale huku tu Nairobi, alinidirect akaniambia sijui uenda Aga Khan utasaidiwa. Yeah, nilienda huko nikasaidika. Sasa much better, everything iko fine. Mimi nilitibiwa, nilipona just because of you. You see, kama angekuwa wewe, mi ningekuwa tu kwa nyumba tu nawazia kwa nyumba tu, hakuna chochote, naumia tu, nikuje tu ishi pate mahali ishi imeni affect huko in coming years, cause unajua kule kwenye alikanyaga ni kwa mwanaume, manhood. Unajua mwanaume bila huko haieleweki, na kwanza mi ni mtoto pia, so you see, I still have a future, still have a long way to go. Bado sijapata watoto, bado nafaa kuwa na mke, so ingekuwa issue kubwa sana, but thank to you and thanks to all of you. May God just bless you. Wale wenye walisimama na mimi ki financially, wale walisimama na mimi kimaombi. By the way, maombi pia ni kitu great sana. Bila maombi everything haiwezi fanyika, but maombi yako yalisaidia sana sana sana. Sasa I'm much better, much okay, I'm much good. Wale wenye waliosoma mimi kula ushauri, kuna amefanya hivi, kula hiki, kuna nenda hapa hivi, fanya hivi, hii mambo peleka hivi, peleka hivi. Salute to you guys, salute to you watu wote wa wale wakaanga nje wanaitwaje, watu wa abroad wote, much love to you guys.
Wote hata wa Kenya.
Hata watu.
Wote hata Wamande ni wa Kenya, I think wengi ni wa Kenya wale wako pale.
Eh.
Baadhi ya watu wana support sana, yaani hata wanakupigia simu, wanakuombea, wanakupea advice.
Eh.
Aki, tunawaombea sana watu wetu.
Mungu.
Aki hao watu wako, yani I think ni vile walitokanga hapo wakaenda nje wakapatana na mambo mengi huko, ama wakaelewa life vyenye huko. Kwa kila mtu mwenye ako pale, understanding yake iko juu sana.
Si ndio?
Huwezi ukalinganisha na mtu mwenye ako hapa Kenya. Hmm? Hao ni watu wako machua, yani siwezi nikaelezea kivipi cause hata kuongea kwa mtu kwenye unasikia ni kama kidonda imepona. Kwa sio mtu anakupea advice, anakuombea, anakupigia the following day, hiyo siku ingine anakupigia. Hmm? Siwezi sema ati si eti pia Wakenya si wenye tuko hapa pia tunapigiana simu. But wale ni Wakenya pia, siyasema si Wakenya. Lakini jameni, Wanajitolea sana na tunasema Mungu awabariki sana.
Kabisa.
Tunazidi kuwaombea. Sisi hatuwezi walipa, mi najua kwanza. Au wengi huko ndio walifanya mi nikapona kwa sababu yani hawachokangi, anakupigia simu asubuhi, anakupigia jioni, the following day, hiyo siku ingine anakupigia, hiyo ingine anakupigia mpaka ajue uko aje. Unaona?
Sure.
Yani haki, we appreciate a lot. Haki hatuwezi walipa kusema ukweli. Hmm? Mungu tu awalipe cause ni Mungu tu anaweza akawalipa by the way.
Yeah,
Yeah.
the only thing you can just say ni kuwaombea Mungu. For sure mi katika hata nini nitaanza aje, hakuna venye totally siwezi kakulipa venye umenisaidia, siwezi kakulipa, but I just pray for you. You just have more life, you have good life. Na kile kidogo ulichokitoa, kile kingi ulichokitoa, may God just double it for you. Now, let I receive the blessings of God. Acha zikuwe overwhelming. Just barikiwa tu man. Barikiwa women, barikiwa all our sisters out there. So unajua many things have happened in the past, in the field. Nini hapo mlionaona hizo vitu zenye zilifanyika concerning the issue back there kwa Ezekiel huko hivyo. Before nilikuja hapo tukianza kujuana na yeye alikuwa anasema, oh, hakuna polisi unaweza nipeleka, hakuna kwa unaweza nipeleka.
Ati hatuwezi tukafunga hata nini? Ni fly ama nini?
Si ndio?
Hata mende. Yaani sisi hatuwezi hata tukafunga.
Hatuwezi.
Ni sawa tu. Tumekubali kila kitu, sisi ni wanyonge, tunajua hivyo. Hatuna nguvu, tunajua pesa hatuna, tunajua tu kila kitu tunajua. But bado kuna Mungu.
Kabisa.
Anaweza akafanya jambo lake kwa sababu najua tu ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Kama umeshinda Mungu, yani sheria za dunia bado kuna sheria za dunia na za mbinguni. Wacha niseme hivyo.
Ukweli.
Sasa kama za huko mbinguni bado hazijakukaribia upate hiyo kiboko, utapewa adabu na dunia. Yaani asiyefunzwa na mama yake.
Ufunzwa na ulimwengu.
Yaani nasikia hata mende hatuwezi tukafunga. Ni sawa tu. Hmm?
No, hata
Tumekubali sisi hatujakataa. Hmm?
don't worship money sana vile. You see that guy aliona ako na pesa, so nothing can happen.
True.
Hakuna cha Kibaki kinaweza mfanyikia.
Imagine mtu anafika pahali anaambia karao ati umekujia hizo 50 zenu hizo 50 bob mnashindaga mkiokota kwa barabara, hizo ndio mnakujia. Can you imagine? Mpaka karao surely.
Sure. Yaani mtu anataka kuonga karao na 50 bob ndio haki sitendeke, ndio sisi kile tulichofanyiwa kisitendeke yani. We just, but God ni nani? God alicome through everything ikienda fine. So that guy alienda huko akafinywa kiasi, venye alikuwa anasema atanifinya yeye ndio unaona table zilitani enda akafinywa.
Mm.
You see, God is amazing, God is a alafu salute to all you my Kenyan police.
True.
I thought hapo before those people they gonna accept that 50 shillings, but no. Kuna wale watu wengine wana stand for justice, wana stand for the truth, wale policemen.
Ni sawa. Yeah.
Salute to all you, salute to all you guys. Mlifanya kitu cha maana sana kunini kumwekea jamaa.
Hata hao maaskari akiwa, unajua sometimes, yani unajua askari anaweza kuwa rafiki yako na akuwe tena adui. Kwa sababu gani? Anafuata sheria, hata kama ni ndugu yake, eh? Wao watu wanafuatanga sheria. Kwa hivyo usione ni kama umeshikilia kila kitu sana, unaona? Mi nasema, unajua mi nasema ni vizuri hata hii kitu ilitokea hivyo, eh? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanajigamba pale. Unaona kama hatukupatananga na Director J pale afanye ile art test, eh? By the way amenisaidia sana, wacha tu niseme ukweli. Amenishikilia sana. Yaani amefuatilia hii kitu mpaka ikajulikana ukweli uko wapi. Unaona? Yaani singejua. Ningekaa tu pale sijui chochote. By the way nilikuwa nimekataa. Nilikuwa nimeona tu ni aibu. Yaani kuonekana pale ni aibu, yaani kwa mitandao ni aibu. Mimi sijai lala nifikirie nitakuja kuonekana kwa mitandao hata siku moja. Kwa sababu mimi mwenyewe hata kupigwa picha sikuwa nataka. Unaona? Ilifika pahali sasa saa hii ndio huyu mimi hapa. Yaani sijui, wacha tu niseme kila kitu inakuanga na sababu yake. Unaona? So Director J amefuatilia hili jambo. By the way amenisaidia sana, amenisupport sana.
Kutoka mwanzo mpaka nikajua. Kwa sometimes nilikuwa namuita namwambia, "Aki nje, si ukuje tu aki si." Akasema, "Sasa wewe unataka nikuje?" Nikamwambia, "Kuja." Akasema, "Bwana wako ni kisirani sana." Nikamwambia, "Hapana, wewe fanya hivi, kuja tujifiche ndio tujue ukweli." Unaona? Sasa wanakuja pale wana mbela wake wanajiseti ya pale pahali wamejificha na kamera. So mtu anakuja na kiburi yake, kumbe anaonekana. Unaona? So vitu mingi hufanyika pale kwa giza na siku moja ya siku zinatokea kwa mwangaza, eh? Kwa sababu sasa unapata, unaona inaonekana ni kitu kubwa sana. Kusema kweli si kitu rahisi. Lakini kuna wengine wanapitia makubwa kuliko haya. Ni vile yani hizi mambo hazijajulikana, hazijawekwa kwa mitandao. Kuna mwingine hata sasa hivi tunaongea amelalia story kama hii inamtesa. Yani hapati usingizi. Kwa sababu gani? Ya hii story, hii maneno yenye anapitia kwa ndoa. Unaona? Ni vile hayatoa kila kitu kwa mwangaza, ni vile hii imeonekana.
Okay.
Ni wengi pia wamepitia na wakatoka kwa hizi ndoa. Unaona? Ni vitu mingi zinafanyika pale lakini hazijatokelezea. Unaona? Lakini sasa hivi hii sasa imekuwa ni kama funzo. Unaweza ukajipiga kifua sana, unaweza kuwa na kiburi sana, lakini siku moja ya siku unazimwa tu once. Kitu inakuja tu inakusima once. Hakuna mtu anaweza akafanya na, lakini unajipata uko chini. Sasa hata kujipeleka juu sana, usifanye vitu zenye zitakuja kukuaibisha baadaye. Wewe kuwa mpole na uachane na mambo mengi, kwa sababu hii dunia ni ndogo sana. Watu waache kiburi, hata kama uko na pesa, hata kama wewe ni milionea, hata kama uko na pesa zinatoshana aje. Binadamu ni the same, tofauti tu ni pesa. Maybe mimi natembea miguu, unatembea na gari. Unaona? Sasa hiyo ndio inakuanga tofauti. Lakini cha muhimu pale ni watu wakuwe na heshima. Yaani binadamu ni binadamu tu, haujui pale penye mnaweza mkasaidiana.
Ukweli kabisa.
Yeah.
You see, je,
Hebu waelezea about YouTube channel kwa sababu ulisema unataka kubadilisha jina, ati sijui unataka kuifanyia. Hebu waelezee kwa sababu mimi nashindwa kuwaelezea YouTube yako imefanyika nini? Eh? Hebu waelezee ulikuwa unataka ifanyikwa, yani ifanywe aje ndio tuiweke pale waweze kukufuata. Kwa sababu hapo tunataka support sana, by the way, usupport huyu kijana wetu kwa sababu yani ni vizuri tu asapotiwe, ajisaidie pia yeye aweze kujisimamisha kwa sababu hakuna kitu kingine tunaweza msaidia nayo, hiyo support inatosha. Tumesema ni heri tupee mtu net na tumfunze kuvua samaki kuliko tumpeange samaki kila siku. Yeah.
So people mmenisaidia sana, but I still have just one request from you. Ni kunisaidia tu on side of social media, create YouTube channel yangu already niko nayo. Then chenye nataka tu mostly ni support.
Inajiita aje? Hebu sema hiyo jina ya hiyo YouTube channel.
Channel yangu inaitwa Madman, a Madman.
Amadi Man.
From the word Amadi, a madman.
Amad.
Hiyo ni nickname nilipewa shule na mwalimu. So I just nilipenda hiyo jina. Hata nitumie hiyo jina for my blessings. But kama jina inakushinda kutafuta, I think Rose atapin channel, sio?
Nitapin ya naiweka hapo kwa comment na kwa community pia naiweka.
Eh, eh, you ita
Hiyo sasa mfuate hapo. Mkiona tu hiyo link na waomba tu muingie hapa muweze kusupport huyu kijana at least ajisaidie pia yeye ya.
man, si ndio? Pia mimi nikaweze kujisimamia peke yangu, nilipe fee, nilipe rent, nilipe ninunue chakula, nilipe bills. Man, I just need your help hapo hivyo, just ukiona hiyo link, just please usi ignore ati ah, hapana, just do tap it. Only it cost maybe 1 over 1 MB or hata 0 MBs, but just do it for me, do it for my good, do it. Hapa before nilisema inua mimi pia mi nitainua mwingine pia sona je alimuinua Rose, Rose na yeye pia anataka kuniinua. You never know, mi nitainua mtu mwingine, mtu mwingine. The cycle continues, guys.
Sasa hapa tunasema je, sasa ni baba yangu, eh?
Eh.
Nimegrow kwa miguu yake.
Si ndio?
Sasa wacha tuone Amadi na yeye.
Acha pia mi nikagrow.
Pia Director J atapin, lakini Amadi ndiye alikuwa amesema hii YouTube anataka kubadilisha jina. Kuna vile alikuwa anataka kufanya, kuna venye alikuwa anapelekana na email yake pale. Unajua sasa email ndio YouTube channel.
Eh.
So hata the other day tulikuwa na Director J pale, Amadi alisema email yake sijui iko na shida gani. So lazima angefanya settings. Ile ni kama account, ni kama bank.
Mm.
Hauwezi ukaamka tu ufanye, lazima ikuwe inapelekana, lazima hiyo kitu ikuwe sawa. Hupo watu wangu mnaelewa, kwa sababu tulikuwa tumeongea na Director J kuhusu hii kitu bado, akasema wacha Amadi yeye mwenyewe aamue, atuambie kama email imekuwa sawa na atengeneze majina yenye anataka ndio tuweze kumfollow pale.
Oh.
Unaelewa? So mi Director J ni kama baba yangu sasa. Nimegrow kwake, nimekuwa kwake, nimetoka kwake, hii kitu mnaelewa venye imetoka toka imekuja mpaka hapa. So Amadi ndio huyo hapa tunamleta hapa pia, akuwe pia mtoto wangu. Sasa je, sasa atakuwa kukaa ama atakuwa nani? Kwa sababu ukizaa mtoto alafu azae mwingine, watu ni kushikana mkono.
Yeah, for sure.
Yeah, watu ni kushikana mkono na tuweze tuinuane yani. Watu ni kusaidiana.
Mm.
Sijasahau kusema hiyo story ya wengi sana wamenipigia simu about hizi vitu kudeliver vitu kama hizo. Kama kuna kitu umeona pahali ukatamani, kuna kitu umeona pahali ukapenda, kuna kitu umeona pahali unashindwa itakufikiaje, tunaweza tukajaribu tukufanyie hiyo shipping tuone kama itakufikia pahali penye uko. But wacha niseme si kujaribu. Nimetuma mingi like sana sana South Africa, tumetuma kunaitwa aje? Huko UK pia, na kuna mwingine ako Germany na hizo places huko US, huko nje huko. Vitu mingi tumetuma tuma. So kama unahitaji vitu kama hizo pia, kama unataka vitu za kufanyia biashara bado na wholesale, tutakujaribia pale penye utapata na bei poa. Wenye wanataka wig, kama unataka za kuuza bado bei iko poa, ninajua mashimo kidogo kidogo hapo naweza nikakuconnect kiasi. Kama unataka hizi manguo bado unaweza ukanitafuta. Mashamba bado ziko, tuko na shamba Juja, tuko na shamba Nakuru. Nakuru ni shamba mbili. Huko Malaa kuna shamba pia. Kitengela huko Isinya msisahau bado tunauza shamba huko. Kuna plot zimejaa mingi mingi sana, zingine tutatangaza hapa, tukienda kwa ground tutawaonyesha. So hizo vitu zote mnasikia na nimesema ni wajibu hapa kwa sababu sometimes inakuwa ngumu kwangu kujibu kila mmoja mmoja. Sana sana pale kwa comment najitoleanga, najaribu kufuata fuata, lakini saa zingine nachelewa kwa sababu niko na vitu mingi. So vitu kama hizo, kama kuna kitu unahitaji pia tunaweza tukakusaidia uipate kwa urahisi. So YouTube ya Amadi mumesikia vile alikuwa anapelekana nayo, alikuwa ana, hebu waeleze nisikie ni kama na kwa hiyo YouTube yako imechelewa chelewa sana.
Eh, imechelewa kwa sababu ya emails. Emails zangu zilikuwa zinafanana, inakataa kulogin, inakataa. So I had to change an email, I had to change passwords. Hizo process ilikuwa somewhat tricky kwa sababu unapata email natumia wananiambia already exist.
Yeah.
Nikiweka password inakataa, sema already the password already exists. Sasa anashangaa shida iko wapi? I had to start off from the beginning, huko kwa kwanza ku restart the phone, kwanza ku restart all my emails zote, emails zangu zote kabisa, ndo ni come up ku create this email ya YouTube hiyo. But thank God everything went through. Huku kukifungika, Mungu anafungua huku hivi, na yeah, alifungua.
Yeah.
Sahi I managed to create that email, na through that email nika create an account, nika open an account which you people will get it there. Hapo ndo nategemea msaada wenu itakuwa kubwa sana. That your single subscribing, your single subscribe, it may really matters a lot to me. Hapo nimesema ni Amadi Man. The name sounds funny, sounds weird, but it's so difficult.
Nita Amadi man. Yeah.
Rose ataweka pila, atapin hapo hiyo link itakudirect kwangu. Ni sawa, just God bless you. Then there's this other issue about concerning Ezekiel. So Ezekiel after kunifanya those all sorts of acts hizo zote hizo, kuniumiza hivyo, kunitorment mentally, kuniharibia laptop yangu. Yeah, laptop ilipatikana, but sasa from Huko kwa njia alisema that he wants to pay me, he wants to compensate for everything, sio race.
Nisema hata anaweza kuinua kidogo.
Ndio, but ikifanyika hivi, some people will just say I'm optimistic that I'm using this opportunity to maybe kulure him to get money, but let's just see. Akiniita mi nitakwenda kumsikiza, aseme nimsikize kile cha atakachosema. Kama ni pesa akinipea ya zitanisaidia sana, at least I have. Hata akinipea pesa mm,
Ya, ni lazima kulipa kwa sababu ai, hata kama ni mtoto wako unaweza ukanyamaza.
hapana,
Avunje laptop akugonga gonge, sijui akufanyie nini.
si haifai.
Vitu zingine hazifai by the way, vitu zingine hazifai. So hii nayo lazima ikuwe funzo kwa wale wengine wako na kiburi ya coin mbili, just coins, yaani kitu kidogo. Cha pesa ngapi watu wako nayo? Pesa kidogo, kiburi inajaa huku, inataka kufika huko mbinguni. Wacha ikuwe funzo kwa watu wengine wale wako na hiyo tabia, ndio tujue sasa what next,
Yeah. So akinipa hizo hela ninunue simu, ninunue stand, ninunue everything hizo za kufanya those content.
ndio uweze kuendelea na YouTube yako, eh?
Tukuwe tunamisha nyinyi kila siku. I'll just go, I'll see him. But pia unaweza kama unaona is a bad idea, is a good idea, unaweza comment pale, sio?
Yeah.
Wa comment pale waseme yo do this, do this.
Yes.
Unajua pia mimi hufuata ushauri wenu sana for sure.
Yeah.
Na wasikizanga sana na nafuata kile everything. So if you feel the other way or you feel that the other way or you have another idea, you can comment pale, tujazane huko kwa comments pale, na huwa napata na create time nasoma zote. So ukicomment I'll reach you as I'll see. Na ukicomment pale pia finya hiyo like, finya hiyo subscribe. Tukuwe kimoja.
Thank you.